Tunazindua programu yetu mahususi ya Graduate Trainee Programs. Hii ni programu ambayo imeanzishwa kwa mara ya kwanza ndani ya benki ya CRDB ya kujenga viongozi wa kesho. Lakini programu hii inahusisha vijana waliomaliza chuo hivi karibuni kwa kupata ajira maalum, lakini ikiwa ni programu ambayo inawaandaa kuwa wafanyakazi wa benki wenye weledi mkubwa, lakini ambao tunawajengea uwezo wa kuja kuwa viongozi katika sekta ya fedha. Na hii programu tulivyokuwa tumeandaa inahusisha vijana 32, kwa maana kuna vijana watatu kutoka Burundi, lakini wengine 29 ni wa Tanzania. Na tulikuwa na jitihada za makusudi kabisa kwamba lazima tuzingatie gender equality. Kwa tuna wasichana 15 na vijana wa kiume 17. Hii programu itakwenda kwa miaka 3 ambako wanapitia mafunzo mbalimbali ya kwenda kwenye matawi yetu, makao makuu, madarasani, lakini kuwapa tena exposure kubwa nje ya operations za benki ili kuandaa kujua viongozi na utendaji wa benki unafanyaje. Nini maana yake? Kwanza tunatoa ajira na tunategemea iwe endelevu. Kila baada ya mwaka 3 tunaingiza wengine maybe kwa idadi kubwa. Lakini cha kufurahia ni kwamba kwanza nataka programu hii wagombeaji walikuwa ni wengi sana, zaidi ya vijana 4,000 ambao walikuwa wanashindania nafasi hizi, lakini tumejaribu kuendelea kuwapa vigezo mbalimbali, na hawa waliopitishwa ni vijana kweli wenye uwezo mkubwa. Kwetu sisi benki tunatengeneza benki ya kesho. Unapoangalia kwenye takwimu zetu vijana ni wengi, lakini benki yetu inazidi kukua, kujikita nchi nzima, na tunaenda katika nchi zingine za jirani. Tungependa benki iendelee kuongozwa na Watanzania, lakini tunaandaa viongozi sio ndani ya CRDB peke yake. Hawa ambao tunawajenga wataendelea kuwa viongozi katika sekta ya fedha katika maeneo mbalimbali. Na niseme tu kwa kiasi ambacho wamepitia, wamekuja na ubunifu mkubwa sana. Ni vijana ambao wamekaa kiteknolojia, na tuna imani kwa mawazo yao chanya na kwa jinsi wanavyopata programu zetu, benki yetu kusonga mbele. Matarajio yetu ni kwamba CRDB ipo kwa miaka 24, inatakiwa ipo zaidi ya miaka 100. Lazima viongozi wajengwe sasa, na hii ni fursa hata kwa wanafunzi wengine ambao wako vyuoni, lakini ni ajira kwa Watanzania, na tutaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba tunapata viongozi wenye misingi imara ya uendeshaji katika sekta ya fedha. Na ndio jitihada yetu sisi kama benki ya CRDB. Kazi yetu ni kujenga viongozi wa leo na kesho ili benki yetu iendelee kufanya vizuri. Lakini niseme tu, ukiangalia kwenye huduma zetu ni za teknolojia sana, na unapoangalia huduma zinazobadilisha tunahitaji uendelevu unaoendana na kasi ya mabadiliko ya kiteknohama. Kwa kuwa na programu hii inatupa fursa ya kupata vijana wenye uwezo lakini wenye utayari wa kujifunza na utayari wa kuleta mabadiliko ndani ya benki yetu. Na natarajia kwamba baada ya programu hii utaona benki yetu inavyozidi kuwa imara, inavyozidi kuongeza wigo wa utendaji kazi. Na sisi CRDB tuna wafanyakazi zaidi ya 3,600 na tunazidi kuwa. Sasa lazima tuendelee kutoa fursa kwa wanafunzi walioko vyuoni. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale ambao wako vyuoni waendelee kujituma katika masomo yao, wakijua benki ya CRDB ipo na siku zote itakuwa tayari kwa fursa za kuweza kufanya kazi na kujenga nchi yetu. Benki yetu ya CRDB tunafahamu fursa sawa kwa wote, ni kwamba lazima kila mtu apewe fursa. Kwa kuna wafanyakazi ambao wako ndani ya benki yetu ambao ni vijana, lakini kuna Watanzania wengi ambao wametoka vyuoni wako nchi nzima. Kwa hiyo hii ilikuwa ni program ambayo ilitangazwa wazi na wakaomba walioko ndani na walioko nje, lakini aliyepita ni yule mwenye uwezo zaidi ya mwenzake, sio kwamba unapita kwa sababu uko CRDB. Kwa hiyo ilikuwa ni program shindanishi, wamepitia mchujo mkubwa mpaka tunapata hao vijana. Kwa kweli ni hatua kubwa imepitiwa, na niseme tumepata vijana wazuri sana, wana uwezo mkubwa, na kazi yetu itakuwa ni kuwanacha, kuwa shape ili waweze kuwa viongozi wazuri wa baadaye, na sasa kuifanya CRDB iendelee kuwa benki imara katika soko letu la fedha. Nawashukuru sana.
Jina naitwa Aurelia Evans Haule na mimi ni mhitimu ambaye nimesoma Bachelor of Arts in International Relations kutoka Trinity College. Na tunashukuru kwa kipekee benki ya CRDB kwa kuwa mstari wa mbele kabisa kwa kuhakikisha kwamba inatengeneza nafasi kwa ajili ya vijana kujifunza na kukua, kwa sababu changamoto kubwa ambayo vijana wengi tunapitia kwa sasa, hasa wale ambao wametoka kuhitimu hivi karibuni, ni kwamba kijana anafanya application kwa ajili ya kazi, lakini hiyo kampuni au hiyo taasisi inamkataa kwa sababu hana ujuzi au hana experience. Lakini kitu ambacho kinatakiwa kueleweka ni kwamba hana huo ujuzi kwa sababu hajapewa kazi. Kwa hiyo ukim-eliminate au kumuondoa kutokana na hicho kigezo, kamwe hatopata. Kwa hiyo CRDB imetupa sisi hii nafasi ya kutufundisha kwa kipindi cha miaka 3, kutufundisha na kutengeneza viongozi wanaokuja. Kwa hiyo nina mategemeo makubwa sana kutokana na programu hii ya kujifunza na kukua katika kila sekta, kwa sababu pia uzuri ni kwamba tunapitishwa kutoka kwenye kila department ya benki ili kujua na kujifunza vitu vyote kwa ujumla. So we expect to become universal bankers through this graduate program.
Jina naitwa Edward Harry Ndambala, mimi ni mhitimu wa Economics na Finance. Kwa nafasi hii ambayo nimepewa na benki ya CRDB, ni wajibu wangu mimi kufanya kile ambacho nachoweza kuhakikisha kwamba hii nafasi ambayo nimepewa nisiipoteze. Lengo langu mimi ni sio mimi tu, bali hata baadaye nikija kuwa kiongozi niweze pia kuinua wale ambao walishindwa kupata nafasi hii. Kama tulivyojua, wengi sana waliapply kwa ajili ya hii nafasi lakini hawakupata. Lakini haimaanishi ya kwamba kwa sababu walikosa kwamba wamekosa, kwa sababu sisi tupo na tunaamini ya kwamba siku moja tutatengeneza nafasi ambayo itawawezesha hao pia kuweza kuwa kwenye benki ambayo inajali watu wake, inajali kuwapa nafasi vijana na inapenda kuona vijana wanafanikiwa na kuwainua vijana wenzio pia.